Gari hili leo linakuwa hapa Mputa na halitotoka hapa Mputa na litafanya kazi hapa Mputa. Chombo hiyo hapo inawaka. Ni muombe dereva atakayekabidhiwa hii gari. Kuna gari zilishaanguka huko siku ya nyuma. Hili nalo akilianguka anguke na yeye. Huwezi ukaendesha gari ovyo ovyo la ambulance. Gari la wagonjwa, mbebe mgonjwa vizuri, mfikishe hospitali vizuri ya wilaya apate huduma yake. Lakini ukitembeza kwa fujo ukaliua gari hili, maana yake ni kwamba umewaua wana Mputa, na sisi hatutakubali kabisa.
Kituo cha afya Mputa kinahudumia jumla ya wananchi 13,831 wanaoishi katika kata ya Mputa, na kituo hiki kina umbali wa takriban kilomita 98 kutoka hospitali ya wilaya. Hivyo uwepo wa ambulensi hii utawezesha wagonjwa wanaohitaji huduma za juu zaidi kufika hospitalini kwa wakati.
Tumetoka mbali huko mashambani, kwa ghafla tu tumesema ngoja tukahakikishe kweli gari linafika kwenye kata yetu ya Mputa au hiki kituo chetu. Maana yake shida tulizokuwa napata hizi katikati mpaka saa hizi hapo tunaomba, yani tunashukuru sana. Tulikuwa tunapata changamoto, mateso mengi, na tukitoka hapa yani kama na mgonjwa, kwa mfano mimi nikiwa mjamzito, unaweza ukasikia mara chukua pikipiki, haya muda umefika kujifungua, mtu anakuambia uchukue pikipiki, unatembea unafika yani sehemu fupi tu utashangaa mtu unajifungulia njiani, aidha unakuja hospitali ile mitikisiko, ukija kule hospitali utashangaa kimoja lazima wewe unapona, kimoja lazima kipotee.
Na mara nyingi huwa ilikuwa inatokea matatizo kutokana na kuchelewa kule kwa kwenda hospitali Hanga au mjini, mpaka wakina mama wengine walikuwa sasa wanajifungua kwa shida kutokana na changamoto ya usafiri. Kwa kweli gharama tulikuwa tunatoa kubwa sana, kwa sababu jamaa wa pikipiki na wao walikuwa wanazungumzia gharama ambazo kwa kujiona sasa na wao wenyewe wapate nini, wapate chochote kitu. Kwa hivyo walikuwa wanatoa, yani walikuwa wanatuhukumu zile gharama ambazo za kujiona wao leo siku ndio ya kupata, lakini mtu alikuwa anaweka na madeni kabisa kutafuta hela hiyo, kwamba sisi ni afadhali tuende mkoani au Hanga kwa sababu ya kumnusuru huyu mgonjwa.